Bana, inakuwaje mfuatiliaji wetu wa Kiswahili TV? Hapo uko poa, umechili kinoma noma ukiendelea kuitegea sikio lakini pia kufuatilia chaneli yako pendwa ya Kiswahili TV. Aso bana. Sasa hii ni kali kuliko kutokea hapa hapa Bongo kwetu, kimzungumzia msanii wa muziki anayefahamika kwa jina la Nuhu Mziwanda. Bwana Nuhu Mziwanda bwana ameweza kumshutumu aliyekuwa mpenzi wake wa zamani anayefahamika kwa jina la Shilole, okay, unaweza kumuita Shishi Baby, Shishi Food aso bana. Sasa amemshutumu kwa madai ya kwamba amemzuia kupata msaada kutoka kwa watu mbalimbali. Sasa Nuhu Mziwanda kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kufunguka mazito huku akisema kwamba licha ya yeye kukubaliana na hali yake ambayo yuko nayo hivi sasa, haelewi ni kwa nini bado alikuwa mpenzi wake huyo anayefahamika kwa jina la Shilole anaendelea kumfanyia vitu hivyo hapo hadi mara baada ya kuachana. So amefunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Video kamili na kuwekea hapo, utaweza kuona vile ambavyo Nuhu Mziwanda alikuwa akizungumza, lakini pia akimshutumu Shilole kwamba haelewi ni kwa nini anaendelea kumfanyia hivyo licha ya kwamba wameshaachana na kila mtu amemove on, au sio bana. Lakini pia mpaka hivi sasa Shilole hajaweza kujibu shutuma hizo ambazo anashutumiwa na Nuhu Mziwanda kwamba anamzuia kupata msaada kutoka kwa watu mbalimbali. So hajaweza kujibu chochote, lakini pia swali imebaki kwa mashabiki, mashabiki hawaelewelewi, lakini pia wamebaki kuwa na mtazamo ambao mtazamo wa sintofahamu kujua kwamba nini ambacho kinaendelea. Lakini pia video kamili ya Nuhu Mziwanda nitakuwekea hapo hapo, utaweza kuiona hapo vile ambavyo alikuwa akizungumza. Sasa hii ni Kiswahili TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, lakini pia YouTube channel yetu ya Kiswahili TV. Kulike, kushare na kucomment, jambo la msingi zaidi. Unaposubscribe pale, lakini pia unabonyeza alama ya kengele, unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata notification kwenye simu yako pale ambapo tunakuwa tunatupia vitu vyetu humo, au sio bana?
Mwijaku sijamwataki labda Baba Levo. Umeona, mimi nimeongea reality na ni ukweli. Unajua mziki ni vita, na mimi hata nikiongea unawezekana kuonekana huyu dogo vipi huyu hayuko sawa, kachanganyikiwa, lakini ninachokiongea na kimaanisha na kinatoka moyoni, kwa sababu sisi tuna leo na kesho. Umeelewa? Kuna sisi binadamu kuumwa, kuna kufa, kifo pia tumeumbiwa. So labda ni make it clear, mwanamke ambaye mimi nilikuwa na date naye kiukweli, yule wa kwanza kabisa ambao watu wote wanamjua na wanaamini ni Mziwanda, ndo katambulishwa na huyo mwanamke. A play part nzuri kwangu kabisa yani, na ushahidi ninao, sijui unanielewa. Yani maana mtu unaweza ukaongea kitu watu wakahisi kama uongo, lakini ushahidi upo. Umeelewa? Na sitaki kuweka sasa huo ushahidi, ila ninacho deal tu huwa aniache. Yani mimi nilishakubali kuwa sina kitu, mbona yeye mbona kanizidi kila kitu, kanizidi kimaendeleo, umeelewa, kanizidi labda tuseme tunavyoona, kanizidi followers, kanizidi everything. Mi si yani yeye likopo tu, yule dogo mwacheni tu aendelee na mitikasi yake, aendelee na shughuli zake, sababu mimi I have a family. Lakini haiwezekani yeye kila mtu anayekutana naye ambaye mimi anataka kuweka mguu au kuweka mkono kwa ajili ya mimi kufika sehemu fulani, yeye anakandamiza. Kwa wewe dogo achaneni naye, wewe dogo anadharau, wewe dogo ana nini? Mimi sijawahi kumdharau mtu yoyote, lakini I respect everyone. Alafu kibaya anaongea hivyo kwa wadau ambao mimi naamini wao ndio njia ya mimi kuweza kufanikiwa na kuwa Nuhu Mziwanda zaidi ambaye mashabiki zangu wananifikiria. Sijui unanielewa. Sababu demu yule ana access ya kujuana na watu wengi. Of course mimi watu wengi nimejuana nao kupitia yeye. Naweza nikasema hivyo, watu wengi, sio naweza, ndio hivyo. Mimi nakutana na yule mwanamke, watu wengi nakutana nao, yeye ndio alikopo washikaji zake kuliko mimi. Lakini love sasa isifanye kuwa wewe mimi kila mtu ambaye anahisi kunisaidia mimi, wewe ukawa unaongea kwa huyo dogo achana naye. Hiyo unibanii mimi.
Mimi mbona nilishakubali maisha yangu. I have a family. Mimi nina familia na watoto. Na watoto wanne wananitegemea mimi kama baba nasimama. Umeelewa? So kuna vitu unaviacha, yani mtu unaachana naye sababu ushanizidi kwa kila kitu. What do you want mimi kutoka kwangu? Umeelewa? Natoa mfano mmoja. Juzi tu hapa kuna mtu, da, yule Nuhu, mbona Nuhu, mbona ana talent? Mbona Nuhu ni msanii mzuri na anafanya vitu vizuri na anaweza akatengeneza kitu, lakini kwa nini afiki hapo? Yule mtu of course aliamua mimi kunisaidia, sitaki kumtaja, lakini yeye anamjua. Wewe ukampigia mtu simu na mwambia nimesikia unataka kumsaidia huyo dogo, huyo dogo achana naye. Wakati mimi sijawahi kupiga simu kwa mtu nikasema jamani achaneni na huyo bidada. Sijui mnanielewa ndugu zangu. Yaani inakuwa ni vita ambayo mimi kwangu inaniumiza. Mimi ni binadamu, inaniumiza. Aniache. Endelee na mambo yake. Kama alikuwa na mwanaume wa kwanza wakaachana, kama alikuwa na mwanaume wa pili wakaachana, kama alikuwa na mwanaume wa tatu pia wote wakaachana. Hayo ni maisha yake, mimi sitaki kuyaingilia wala siwezi kuzungumzia. Lakini angalia mimi, I have a family. Sa ubaya unaofanya end of the day pia utakuja utakurudia. Aniache tu mimi na familia yangu, niishi tu mimi kimpango wangu, muziki wangu nijiimbie zangu, vimbo vyangu studio, nijishutie video zangu mimi za bei rahisi. Lakini najua nina fan base yangu, ndio maana nina followers milioni 1.4.